Na mtazamaji wangu, leo hii ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2025, moja ya habari inayozidi kutufikia katika dawati letu la habari hivi sasa, kama unavyozidi kutizama katika skrini yako, ajali mbaya imeweza kutokea, jambo ambalo limeweza kushangaza idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania kutokana na kile kilichoweza kufuatia baada ya gari la maafisa wa polisi lililokuwa lipo kwa mwendo wa kasi kwa msafara wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupata ajali, huku hakuna yeyote yule aliyeweza kuhusika kwa ajili ya kutoa matibabu ya dharura ama huduma ya kwanza kwa wale walioweza kuhusika kwa ajali hiyo. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa itaweza kuwa vyema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa, usisahau kulike na kushare video zetu. Naam, mtazamaji wangu, kutokana na tukio hilo la kusikitisha ambalo limeweza kutokea, idadi kubwa ya Tanzania wameweza kutoa maoni kuhusiana na jinsi ambavyo uongozi wa serikali ya awamu ya saba umeweza kusababisha wananchi wa Tanzania kukosa imani kabisa na wao, na ndipo ambapo ajali kama hiyo ya maafisa wa polisi waliokuwa katika msafara wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan baada ya kutokea, hakuna yoyote yule aliyekuwa yupo tayari kujitokeza kutoa usaidizi, bali kuanza kuchukua video na kuanza kuzisambaza. Kwanza kabisa, mtazamaji wangu, itaweza kuwa vyema iwapo wewe hapo utaweza kufahamu uhalisia na ukweli wa mambo, tofauti kubwa iliyoko kati ya wananchi wa Tanzania baadhi yao na uongozi wa serikali ya awamu saba. Mtazamaji wangu, amini usiamini, kuna baadhi ya Watanzania hivi sasa wanachukia vibaya na vikubwa viongozi wa serikali ya awamu saba. Sote tunafahamu kwamba familia zilizoweza kupoteza wapendwa wao katika maandamano yaliyoweza kupita hazijaweza kupata miili ya jamaa wao, jambo ambalo wanazidi kuamini kwamba uongozi wa serikali ya awamu ya saba unazidi kuhusika kwa njia moja ama nyingine, na ndipo ambapo hawapo tayari kutoa ushirikiano wowote ule wa staili yoyote ile kati yao na viongozi hao wa serikali ya awamu ya saba. Vile vile, mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, tunafahamu jinsi gani ambavyo viongozi walioko madarakani hivi sasa kwa njia moja ama nyingine wanajaribu bidii yote ile kurejesha imani ya Watanzania kwa wao, ila Watanzania wameweza kugoma, jambo ambalo linazidi kuwapa kipindi kigumu viongozi walioko madarakani kukabidhia na Watanzania ambao ndio wenye nchi, ambapo viongozi hao wanatakiwa kuongoza nchi ambayo ni Tanzania, ili hali wenye nchi wameweza kuwakataa. Mtazamaji wangu, jambo hili la ajali kutokea kwa msafara wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan sio jambo la kwanza wala mara ya pili, ila wakati wa kampeni za CCM kabla ya zoezi la uchaguzi mkuu tulikuwa tukishuhudia jinsi ambapo visa vya ajali viliweza kuongezeka kwa idadi kubwa, jambo ambalo liliweza kuibua maswali mazito. Je, mbona kumekuwa na ongezeko za ajali katika CCM, katika rali za CCM? Ila mwisho wa siku ajali hizo ziliweza kupungua baada ya watu kuanza kususia kuhudhuria rali hizo kutokana na visa vya ajali vilivyokuwa vikitoka ama kukumba baadhi ya watu waliokuwa wakilipwa kwa ajili ya kuhudhuria rali za CCM, sio kwa manufaa yao binafsi, bali kwa manufaa ya viongozi waliokuwa wakipiga debe ama kampeni kwa ajili ya kurejea mamlakani kwa mara nyingine chini ya uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika uongozi wa serikali ya awamu ya saba. Ila kwa wakati huu viongozi hao wapo madarakani, ni kipi kimeweza kujiri hadi gari hilo la polisi kuhusika katika ajali mbaya? Mtazamaji wangu, sote tunafahamu jinsi gani ambavyo msafara wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan huwa katika mwendo wa kasi mno, na ndipo ambapo iwapo kutaweza kuwa na jambo lolote lile dogo litaweza kutokea katika msafara wake, basi moja kwa moja itakuwa ni ajali, na ndipo ambapo tumeweza kushuhudia gari hilo la polisi hivyo kuhusika katika ajali hiyo mbaya, gari kuharibika na hata baadhi ya watu waliokuwa ndani ya gari hilo kupata majeraha, na maafisa wa polisi wao wenyewe wakaweza kulazimika kuomba usaidizi sio kwa wananchi bali kwa maafisa wengine, jambo ambalo linazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania pia wameweza kupoteza imani yao kwa maafisa wa polisi kutokana na yale yote yaliyoweza kutokea katika maandamano ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 hadi mapema tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2025. Mtazamaji wangu, kuna mengi ambayo hivi sasa yanazidi kuzungumzwa ama kujitokeza baada ya ajali hiyo mbaya ya maafisa hawa polisi waliokuwa katika msafara wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Wengi wa Tanzania wameweza kukosoa ni kwa nini Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutumia msafara wa magari mengi kwa staili hiyo hadi ajali kutokea, na mbona baadhi ya maafisa wa polisi wasiweze kushika doria na kuimarisha usalama katika maeneo mbalimbali, hasa katika msimu huu wa Krismasi, bali wao wapo tayari kufukuzana katika msafara wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan, jambo ambalo limeweza kusababisha Tanzania kuamini kwamba baadhi ya maafisa wa polisi wapo tayari kufanya chochote kile kwa uongozi ulioko madarakani, sio kwa amri walioweza kupewa, ila kutokana na agizo tofauti kabisa na lile linalozidi kutolewa na viongozi binafsi walioko madarakani kwa manufaa yao binafsi na sio kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania. Na ndipo ambapo Watanzania wameweza kususia kwa ajili ya kutoa msaada kwa maafisa hawa polisi walioweza kupata ajali, wakidai na kuomba ya kwamba walioweza kuwaagiza waweze kuwa katika msafara huo wa CCM ni sawa aje kuwasaidia, hatua ambayo Watanzania wengi wameweza kuizungumzia na hata kujivunia kwa kile kilichoweza kufanyika. Ila huu ni mgawanyiko mkubwa ambao umeweza kutokea na dalili tosha jinsi ambavyo Jamhuri ya Tanzania haipo kwa umoja kabisa kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Na sote tunafahamu kianzo ama chanzo cha haya yote ni utumiaji wa nguvu kupita kiasi kwa mara nyingine kwa wao kuongoza Jamhuri ya Tanzania. Mtazamaji wangu, itakuwa vyema iwapo wewe hapo utaweza kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.